Makubwa.
Ndiyo.
Kwanza mimi nilikuwa dada wa kazi za ndani.
Ndiyo.
Nimefanya kazi za ndani kuanzia mwaka 2011.
Kazi za ndani.
Yes. Mimi nimesomeshwa na bosi wangu, mimi kanisomesha mpaka nilipofikia.
Wakazi wa ndani.
Yes.
Ndiyo.
Ilivyofika 2017 ndio nilianza kujua madhabahu ya Inuka Uangaze, Arise and Shine.
Ndiyo.
Kipindi hicho mlikuwa mpo Mwenge. Nakumbuka bosi wangu mimi hatakagi hii kitu.
Alikuwa hataki.
Hataki mpaka leo. Naomba Mungu ambadilishe. Nilikuwa ninatoroka ninaenda Mwenge.
Unakuja Mwenge.
Kuna muda ninaaga ninaenda shule, ninaenda Mwenge, siendi shule. Nikawa namuomba Mungu. Cha kwanza mdogo wangu alikuwa amepotea miaka 2. Nikawa namuomba Mungu mdogo wangu arudi. Kweli mdogo wangu akapatikana baada ya kuja kwenye maombi kutumia mafuta na maji ya upako.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Baada ya hapo nikawa nimeacha kazi za ndani, nikawa nimerudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikarudi sasa, nikawa nimejipanga kurudi kuanza kupambana mwenyewe, sio kule kwa kazi za ndani tena. Ijapokuwa bosi wangu mpaka naondoka alikuwa ananiambia usiondoke kwa sababu kuna kitu kilitokea hapo katikati. Yes, akasema usiondoke, ngoja nitaongea na baba ukae. Nikamwambia hapana. Mwisho wa siku nikawa nimeondoka. Nikaondoka nikarudi hapa Dar es Salaam, nikaanza kupambana. Nilikuwa mimi mpaka nasajili laini za barabarani. Lipa namba hizi nimetengeneza sana kwa wanaonifahamu. Yani
Umetengeneza.
lipa namba hizi kwa watu Vodacom, yani nashinda.
Ulikuwa unafanya hiyo kazi.
Yes, juani. Lakini nikaja kukutana na watu sahihi. Kuna kipindi ulikuwaga unahubiri unasema Mungu akutanishe na watu sahihi.
Ndiyo.
Atakutanika, anasema Mungu atanikutanisha, kweli akanikutanisha. Aliponikutanisha huyo mtu nakumbuka alinifundisha kutrade. Kuna sidhani kama watu kuna trading hizi za forex hiyo.
Biashara. Akakufundisha.
Yes, akanifundisha. Nikaanza hivyo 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 mdogo mdogo. Mwisho wa siku nikamaster. Ikafika muda naweza nikatrade hata nikaingiza dola 300, 400 mpaka 500 kwa siku.
Aha.
Nikaendelea hivyo hivyo. Baadaye kuna mabloka ambao wanasimama kwenye hiyo trading wapo nje ya nchi. Nikaomba kuwa wakala online. Niliomba kuanzia mwaka 2019, nilikuja kukubaliwa mwaka 2022. Muda wote walikuwa na lakini kila mwaka nilikuwa naandika kwenye maombi yangu 12 kwamba ninahitaji kuwa wakala, ninahitaji kuwa wakala wa yule broker. Na kweli mara ya mwisho alinitumia email akaniambia nimekubaliwa, nikaanza kufanya kazi. Yes. Baada ya hapo nikasema lakini mimi ninapata hela lakini sina mawazo ya kufanya biashara yoyote, sina kabisa. Nikaa nasikiliza na kuhudhuria yale makongamano yanayofanya kazi yale, kwamba kuna muda, yani kuna kitu unatakiwa hata kama we sio mfanyakazi wa serikali, lakini kuna kitu unaweza ukafanya.
Aha. Ndiyo.
Kuna biashara. Nikaa nasema nitafanya nini? Mtaji ninao kweli, naona hela ipo, lakini kila nikiwaza cha kufanya sioni na sijui. Basi ilikuwa mwaka jana nikaandika tena, mwaka huu nikaandika tena. Ilivyofika mwezi wa 3, sijui ni kitu gani kilinisukuma, ikaniambia Flora, naomba unyanyuke hapo uende ukafate flame. Nilianza kutafuta flame mwenyewe, nilizunguka Kawe nzima, mwisho wa siku nikaja kubahatika jeshini, hapo kuna flame za jeshi.
Aha.
Nikapata frame, nikafungua biashara ambayo ni ya simu pamoja na vifaa vya simu. Sikuishia hapo, nikasema hii biashara ya simu ninaweza nikafanya biashara nyingine ndani ya hii. Nikaanza kutafuta laini za uwakala wa mitandao yote, nikapata. Nikatafuta mabenki, nikapata. Sasa hivi ni wakala wa mabenki yote, masimu zote Tanzania, pamoja na simu na vifaa vingine.
Aha.
Yes, kwa hiyo yes, ndiyo.
Hiyo ni eneo lako la biashara.
Na nimejiita ni mimi.
Yule pale ni nani? Ni wewe mwenyewe pale. Kutoka kwenye kazi za ndani. Pigia Yesu makofi. Aha.
Clap your hands to Jesus.
Yes.